Una explain nini? Una explain nini? Una explain nini?
Sorry, and I'm ready to explain it. Okay, mi nilifanya makosa nikamwambia mimi ni mwalimu naweza mfundishanga chemistry.
Unafundisha watu hadi kuwapea mimba.
Wewe ndio mtu wa kwetu na wewe ndio sister yangu na wewe ndio brother yangu na wewe ndio girlfriend yangu.
Sitaki kusikia, nyamaza, unanibo.
Oya, si dakika moja tu tafadhali, acha nikuulize kitu. Kwa hata madamu unaweza sikia tu, si kitu mbaya. Niache. Mazee, si ni hustlers, hatuna noma. Si ni content creators, sijui kama umeona sura kama hii. Tunaomba tu support, hatuna ubaya. Mami, hata unaweza karibia mambo. Sina ubaya sana, si ni content creators. Tunafanya vitu za ma YouTube, vitu za ma TikTok hivi. Na mara mingi tunazunguka tu tunaomba support. Unajua mtu ameomba ameshinda, mtu ameiba. Ukituona tuko na matools tu hapa, lakini na record ni ma subscription tu tunaomba sana. Umeona hii sura pale? Ami umeiona?
Inakaa familia, inakaa ni kama nishai kuona TikTok.
Wapi? Nikifanya nini?
Siwezi kumbuka but inakaa ni kama nishai kuona mahali.
Mkubwa umeiona?
Najaribu kuview mahali penye nilikuona na bado si naiview, lakini
Ama maandamano. Mnasema msiogope kusema.
Ama maandamano.
si uko chini hapo hapo nini hapo kwa garage hapo mahali penye car wash ya nini, sijui wewe tu ulikuwa umeleta ndai yako hapo hivyo, alafu sasa kucheza pool, alafu cheza pool.
Wapi? Nikidu nini hapo? Uko na clue ni ile hiyo gari kwa yangu. Ni ile umenipandisha sana tu. Gari kwa pool uko right tu hapo.
Kitu kaa hiyo I think not one, not two, kitu kama three, so unajua ukakuwa common sana kwa
Lakini sasa siku hizi oh, unatoka hizo siku za chini.
natoka hiyo ndio area yangu sana most of the time,
Oh, wewe pia unapenda pool kama mimi.
si ndio? Ni kuchill chill.
Hata mimi huicheza ma free time ma pool pool hivyo. Naomba sasa support sasa hapa tukiwa hapa hapa ndo job sasa. Sana sana si ni content creators. Tunafanyanga family content sana sana. Ile content yenye ndio maana nimewasimamisha wawili na sijasimamisha watu wengine. Nikiona watu wawili na guest tu ni ile kuulizia ulizia, unajua pia huwezi jua labda mtu anatembea na sister yake lakini si Kanairo. Kocha ndio unajua watu tembea na masista hao. Nairobi najua tu ukiona watu wawili ipo mambo ama kuna tarajia kuwa na mambo.
Hao ni macouples. Inaweza kuwa ama inaweza kuwa ni sister ndio mmetoka naye kanisa.
Hapana, kanisa una Tuesday, kwani nyinyi ndio mnaomba aje kuliko watu wengine?
So,
Usikia hata ashachoma tia kibebe. Sasa ashachoma, ashachoma. Sasa hapo uko tu kwa uko kwa ashaharibu, wewe hujaribu.
nimeharibu.
Ashaharibu.
Lakini si mbaya, si mbaya.
Ni fiti sana.
Si mbaya.
Mimi nawaomba tu tafadhali. Mko na ka smartphone? Mnidunge subscription ndio niwaambie ka news fulani maybe mnaweza kuwa interested. Mimi nidunge tu hapo kwa toa kwa moyo. Unaona, mimi ni Mkatoliki, wanasema toeni kwa moyo. Nachotoa kwa moyo bila
Hao watu wenye wanajiintroducing ati hao ndo sasa wanakuanga wabaya. Hata ustahili kujiintroduce ati mimi ni Mkatoliki.
mimi nimesema hivyo juu kuna ka line tu naimbanga. Ile yenye umetoa kwa moyo, umetoa kwa roho.
Kwa roho.
Hey. Sasa hii yenye mna subscribe from roho, hamtasahau. Si ndio?
Mm.
So naomba tu. Na pia ni lazima nikuwe proud na church yangu. Mbona nijifiche?
Hufai kujificha.
Na sitaki tu kubrag hata tukizika Pope nilikuwa pale.
Ah.
Live. Ni ile hamku watch hizo vitu live nilikuwa.
Oh, umefika hadi kwa Pope.
Tulifika hapo Roma.
Ala. So nyinyi ndio Wakenya mlichaguliwa ma saints, the good saints, the few selected in Kenya,
Vibaya sana. Wa few, the few selected. The few selected. We went to represent you guys. So
Ah.
Rome.
quite a privilege. Na not to brag. Hata nimeland tu jana.
Oh.
But quite tired kidogo nikasema acha nirudi hivi TikTok.
Iko poa.
Pia nijiungane na waumini wengine wanisaidie kusubscribe
Utafute. So TikTok, YouTube, so hiyo ndio kenye mnadu.
YouTube. Hiyo ndio kenye tunadu sana. Media, family content. Na normally hii tu ndo channel in Africa. Sidhani kama kuna ingine in Africa yenye watu kula mbuzi every week. Okay, kama kunayo sijui. Kuna channel hivyo watu kula mbuzi every week. Mbuzi tu yani unapita hivi ushagongwa mbuzi nzima.
Inaweza kuwa siku yangu ya kwanza.
Sijasikia.
Inaweza kuwa mnaweza msubscribe kwanza ndio niwaambie mbuzi watu kula na criteria gani. Si ati watu tu kuja na vijiko kukula.
Babe, babe, Ila.
Ati?
Acha nikufanyie the rest. Sitaki hata mchoke mseme oh jamaa ametusima. Eh, kumbe mko hadi na mtoi ama ni mtoi wa jirani huyu.
Ni mtoi wetu.
Hebu niangalie kama mnafanana bro. Mimi unajua nakwambianga tu mabembe, kwa umegongewa ujipange.
Si unaona anafanana na yeye.
Ah, huyo siwezi, that's my son. Huyo ni mtoto wangu.
Jaribu kuangalia kama mnafanana.
Ah, huyu ni ai, hata kuna kuuliza. That's the
Hawa watu ni wakora bro. Hey, hey, hey.
Si wakora, sisi ndio wakora.
Ah,
Sisi ndio tuna, unajua sisi ndio tunaanga mwanzilizi ni nani? Ni sisi.
nani alikuchocha?
Ati
Tukianza kina nani walianza kusini kwa Garden of Eden?
juu alitoka, si ndio ulimpatia nafasi akatoka kidogo. Sasa hiyo nafasi yenye ulimpatia kidogo ndio akakutana na
Ah, sasa mbona mkazie tuliwapatia freedom. Unaona tu unatafuta Comrades flavor.
Mhm.
The only flavor in the city.
Yeah.
The rest are spices. Unaona?
ati the rest.
Are spices. So welcome to the flavor.
Mm, thank you.
Ukifika hapo ukiwa na free time, bonyeza, angalia,
Mm. Mhm.
Okay.
jisumbue kidogo, jiflex tu.
Sawa. Hii tutawatch tukijua.
Na uambie friends, enemies, yani kila mtu tu unawaambia, unawasumbua tu. Even crushes. Unajua hata kama umeolewa uko na macrush wengine.
Ah, mi sina.
Macrush.
Mi niko
Ah, najua utatudanganya lakini ziko. Si ati watu wameoa wananga macrush. Bro, si bado uko na wengine. Kuna wale wenye unasema na mbona nilioa mapema, ndio hiyo Comrades flavor.
Comrades play. Okay, sawa.
The only flavor in the city.
Okay,
Mbuzi iko haiko ama niwache tu mwende. Mami unakula mbuzi? Mbuzi mzima mzima, si ni wewe unaamua vile utaichinja. Mi ni kichwa tu mnaweza niachia nitachemusha.
tutajua tu.
Mzee ndo anaamua.
Tutajua tu.
Akiwa interested ni sawa, inaitwanga mbuzi challenge. Hiyo ni ya bibi na bwana tu lazima. Hiyo bila bibi na bwana hatuwezi sema. Si ya bachelors. Ni watu washaonja ndoa, washaonja pilipili ya ndoa, wakaonja spices zote za ndoa, wametulia. Muulize, muulize. Si challenge kubwa.
Babe, unaonaje?
Mi niko tu sawa.
Sawa.
Si challenge kubwa. Si ati nawaweka mpigane mangumi.
Najua unakwanga kila saa unakwanga sawa.
Si challenge ya ati
Si yeye amekubali.
Nishakubali.
tusimame wapi ya. Mi watu wamekubali ndio nifurahisha. Hata natembeanga hivi na confidence nikijua, unaona confidence fulani, hata sitaki pali mnasumbuliwa na wahukumia hapo vizuri.
Hadi mahali penye unasumbuliwa.
E, ama useme ni kelele ilifanya mkose hiyo mbuzi.
Yeah.
Nikachemsha bongo kadogo tu, lakini mmekaa for how long kwanza?
Tuko na 4 years.
Hey, congrats bro. Hii kitu si rahisi kukaa 4 years. Mami, mtoto ni how old?
Ako 3 years. Anafikisha 3 years next month.
So ni huyu mtu yeye alifanya mkuwe serious. Angekuja mngekuwa serious, ndio?
Tulishaamua. Tulishaamua.
Eh, tulikuwa tushakaa like one year.
Ni kale kaboli tu ilifanya. Lakini sawa, mtakubali lakini ni sawa.
Hakuna kitu kaa hiyo, hakuna kitu kaa hiyo.
Najua huwezi hata mimi singekubali lakini we all know the truth.
Eh?
Is he a good guy?
Yeah, he is.
Is she a good girl?
Ako mature.
Very, very, very.
Very. One thing you hate about her.
What can I say about my guy? She's good to me. She's good to me.
But there's that one thing you always want her to change. That one.
Baby usichome.
Babe,
Achomi, but it's just that one thing.
babe ni gani hiyo yenye one thing yenye nakwanga nikicomplain about you? Hebu nikumbushe.
Mkumbushe.
Babe hakuna, mi niko tu sawa.
Si ndio? We are good. We are good.
You good.
We are very good.
100%.
We are very good.
How many times ashai kukukosea ukachukua mtoi ukaenda kuenda kakuja kubega?
Hakuna.
Hujai?
Hakuna
Ah,
Hii basi si true love. Love lazima mkosane.
ah. Si unajua si ni marafiki. So hata tukikosana kuna ile urafiki kwanza.
iko ndani. Hiyo ndo kenye tulianza nayo.
Hey, hamjaikosana.
Mhm.
We are friends and we are wives and we are like
Second born una launch lini bro? Unaweza kuwa unaweka anatoa, unaweka anatoa, unajua.
hiyo ni sisi tunalewa kwanza ndio sasa saizi bado hatutaki, maybe tujipate ni kitu kama 2 years hivi ndio tunaweza pata mwingine, lakini for now Huyu 3 years bado acha kuwe mature kidogo. I enjoy life yetu kwanza.
Sasa different huwa atapiga yule mwingine ngoto. Nafaa kuwa na grow pamoja ndio.
Unajua hiyo line range, hiyo distance yenye tunawapatia inakuwa poa juu sasa huyu ameenjoy life yetu vizuri. Sa hata mwingine akikuja ana feel like yenyewe kuna nafasi ingine hapa hivi imepatikana.
Uko na point.
So
Advice young Gen Zs wenye wanaingia kwa ndoa. Rudi tu hivi nyuma kidogo.
Ah,
Advice young girls when you dhani as much as your best friends and everything, ndoa pia iko na side nini zao. Advice young girl who want to enter into marriage, what marriage is and what she should be ready for.
Kwanza naweza sema mature. Ukue juu marriage haitaki, like wazungu husema marriage is not a bed of roses, si ndio? So mature, kuwa unaweza kubali anything that comes. Juu leo ni kuna happiness, kesho mko down, ki-emotions na kipesa pia. So mature up and then look for a friend. Mtu atakuelewa ukiwa down, ukiwa cheerful, ukiwa happy, ukiwa sad, anakuelewa. Hiyo ndio imetukeep sisi sasa kufika hapa.
Do you believe anakuelewa ukiwa hizo zote?
Yeah. So just si mademu hukuwa na ma issues apart from kuwa umemature, kuna tu time ingine hata si hatujielewangi.
Naturally petty.
But sasa juu ya friendship, hata hiyo love ukisikia ni kama inakubore, ana come up kama friend.
Unakuanga petty sana. Wow.
Yeah.
Mkuu.
yep.
Advice young boys who want to transform into real men.
Kitu yenye naweza sema, okay. It is not an okay, it might be an easy or it might not be an easy. But kitu chenye cha kwanza we mwenyewe lazima ujielewe na ujue ni nini nataka, mbona naingia kwa ndoa na nini naenda kutafuta huko, how am I going to benefit on it? And unataka, so it's all about happiness yako. Na then before uingie kwa hiyo upate hiyo happiness yako, kwanza lazima ujue, ukae chini, the rose unataka kuchagua kwa shamba, lazima ukae chini. Hata kama mnaweza, okay, mnaweza tembea mpatane, lakini utasikia hii kitu, hii love imenidunga mahali. So venye unaingia kwa hii kitu lazima pia ukuwe na mwelekeo wako, usiingie tu, lazima uweke mguu, weka mmoja mbele, weka ingine nyuma, lazima udonjo na style, unaona?
Lazima udonjo na style.
So ndio kwa maana unapata tuna mess juu hatujielewi, na venye amesema friendship by the ina work out. Saa zile yenye mmegombana, lakini still we are still friends, unaona?
At the end of the day.
At the end of the day we are still friends. Then saa zile inawahit, mnaanza tena mmerudiana. Hii time yenye mmekaa kwa nyumba sasa, unajua ni zile joke za we si ufanye hiyo kitu. Sasa ni kama sister yako kwa nyumba na you have to, we pia lazima ukubali hiyo juu hiyo ni joke zenyu. Sasa hata akikuletea kitu ingine toxic ama kitu ingine haistahili, uko okay nayo, unapata eh.
Wow. Kupata sana. And one day if you realize unagongewa bibi, unaweza fanya nini?
Hmm? Hmm?
You realize unagongewa bibi.
Hmm?
Watu gongewa huku bana, watu kufa bana huku nje juu ya hiyo.
Ah, zi.
Watu gongewa, it's normal.
Eh, okay. Mi si mi hapo like mimi na yeye kulingana na mi venye namjua,
Hapo ndio napenda hiyo statement. Kulingana na venye unamjua. Kweli umesema kulingana na venye, si kulingana na vile anajijua.
venye na venye mimi juu mimi ndio kila kitu, sawa. So like hapana, ni hata anajua kitu ni yangu na ni yangu, we don't share it.
Bro, ushaangalia simu ya bibi yako vizuri? Utafaint. Ah, uko ready kwanza, uko ready leo tu nikusurprise. Sasa ni vizuri nimeileta kabla haijaiguza. Mara mingi mademu ni jua akiniona wanaanza kuchokora simu. Uko ready tu kuangalia simu kama utafaint?
Very much ready, very much ready, ready for Tuesday things.
Ready for Tuesday. And today is on Tuesday.
Today is on Tuesday with the date on it, I will master it.
You are very ready.
Yes.
This is the day that you realize you are not alone in the borehole. I mean, inaitwanga aje? I mean, sijui which term wanatumianga, but you will realize many people are drinking from the same pot.
No, it is us who are drinking on the same pot, not them. It is me and her.
Mi sijai mcheat.
Are you sure you're not ready to leta simu basi? Unaona vile ana hema? You can tell.
Ah, ah, mi niko tu sawa.
You can tell. Eka tu password, usiogope. Ukiachwa uachwe tu, si wewe peke yako umeachwa.
Hey.
Si tumevumiliana hiyo miaka 4 yote.
Watu waachwa huko nje. Miaka 4 is nothing. Wala tu cheat huku nje wanacheat hata na 8 years, 9 years.
Si unajua
Unaona nikishaeka hii juu unajiuliza ni nini 963 741 double nine.
simu yake ndio M-Pesa yangu ya kwanza, so sidhani.
Hiyo uko na simu yangu.
Kwa si issue. Unaona nikishaeka hii inaitwa truth meter.
Uh-huh.
You're allowed to confess. Because if you don't confess, it's about to go down. Breathe in, breathe in, out.
Ah, mi niko tu sawa. Yeah, I'm ready.
Bro, be ready. You better be ready more than her.
Wewe.
Hizi ndo password za mbuzi sasa.
Mm.
Tulia tu, oh, unataka kunisaidia kwa watu angalia. Hope mama Fua ni mama Fua, si kijana mwingine
Eh.
Mm,
umesave mama Fua.
Ah ah.
mm, mm, mm.
Ngoja tuangalie. Oh, ni ma please call me amekujaza, sidhani kuna mwingine. Simchomei, lakini najua mtu anataka msichana amjazi na ma please call me hivi.
Kabisa.
Watu huitwa Brayo si wa trust. Brayo ni nani?
Ah, huyo hata ni mtoto, hatuwezi pelekana mahali.
Ai, watoto ndo wabaya, kwani hawana kigongi? Hey, ni mtoto aje? Ni underage.
Si ati nimemkataa juu ni under age, ni rafiki tu.
Nakuwa rafiki ya watoto aje? What do you share in common with the kids?
Ai, si unakuwa tu na marafiki. Si tuko tumekubaliana kama ni rafiki
Unamjua?
Mm, mm.
yako bora tu ukuwe genuine rafiki.
Unamjua? Si unaona hata mzee hajafurahia, but ni sawa, unajua hii hatuna evidence. Naona hujaanza kufurahia, tulia.
Ah,
Tuone Moha. Moha alikuuliza utakaa, ulikuwa ukaa muende ufanye nini?
Moha tunafanya naye job.
Unajua Moha? Una mzee afurahia watu.
Moha tunafanya naye job, babe.
Sijui alikuwa kama wapi, unajua sasa sijui. But si kam ya CUM though. Takam ya KAM.
Zi, hapana. Ni rafiki, ni like ni mtu tu ananijali kama niko job ama siko.
Wanaanzanga hivyo kujali tu. Wanakujali jali man. After kujaliwa utajaliwa jaliwa.
eh, usinipatie hata tako walai wewe.
Na ikuwe majaliwa. Unafaa kuwa attacked. Hey, hey.
Eh,
Si unaona simu yangu iko tu sawa.
siwezi invest, siwezi invest, siwezi invest.
Hmm? Usijali. Hata wanyama block ndo tunataka. Naona wako sawa.
So una blockingi watu wenye hutaki.
Na wenye wanakusumbua.
Na wenye wamekuonja wakatoroka wakakuboa.
Ndio maana nimewablock.
Wenye wamekunywa supu toka kwa hii pot tunaongelelea kiujanja.
Hapana. Zi, hakuna kitu kama hiyo, imagine.
Sasa nisipatie mzee hatataka hapa, naona naweza faint. Sitaki kuforce issues kama ziko, nitaacha tu.
Hakuna. Mi niko tu sawa.
Kama hajafurahia.
Babe, Moha ni beshte. Ni kama tu kwa job venye unakuanga na rafiki mwenye
Hujaniambia.
Hey, kwanza okay, na maoni wabaya.
anakukea. Nikikosa kuja job ananiuliza, nikichelewa ananiuliza.
Mbona ni wetu wanakuuliza?
Si lazima tu ukuwe na rafiki kwa job. Hakuna kitu si hufanya.
Serious.
Yeah, si tu ni marafiki kwa job.
Hao ni ma BFFs tu, usijali.
Eh, acha acha. Taka hii roho ipasuke wewe usiendelee sana.
Utagongewa na si mayai.
Alai. Uh-uh.
Au stands, lakini nimeona apart from Moha sina noma na mtu mwingine.
Na hakuna kitu mbaya tumesema na Moha.
Sasa sijasema mmesema mbaya.
Eh.
Mm.
Sawa. You are halfway to already kichwa isha
Si ndio?
Shatikiwa ni mwili imebaki. Sasa ni yako ndio tuna confirm ya.
Ah,
Sisi angalia tu ya mama na niache yako.
Eh, lazima tuangalie yako.
Ndio mama aseme tulipanga na wewe.
si unajua she's everything to me. Uki confirm kila kitu.
Hapana, simu siko nao different. Hatuwezi kubali.
Mm.
Babe, sisi mimi unajua.
Z usikubali.
Si tumeangalia yangu.
Asante sana. Usikubali.
Sasa tunaangalia yako.
Mbe Z. Z si ndio?
Mm.
Asante.
Peana simu.
Babe si
Peana kasimu papa.
Ni nini unashtuka?
Peana nini?
Simu.
Asante. Pull up again apeane.
Peana alafu hizo kujitetea unajaribu kujitetea baadaye.
lakini bro, si at least nini, unajua hata tulikuwa nampeleka nini?
Usijali. Najua. Exactly, mlikuwa hadi na haraka, sijui mnaenda wapi.
Nampeleka nampeleka nini?
Si hauna haraka.
Eh, mi sina haraka sahi.
Asante. Hata mi sina haraka.
Sahi tunaangalia simu yako.
Eh. Ama uko na haraka?
Mm-mm.
Si you have the whole day.
Exactly.
Asante.
Tutakaa hapa.
Eh. Na si you are very ready for Tuesday, bro.
Peana simu.
Tena ni aje hivi?
Eh, si ulikuwa umesema uko ready for Tuesday. Si tuko Tuesday bado hatujafika Wednesday.
Ama alidhani utashikwa, ikane ikamramba.
Mhm.
Bro, unajua ni wewe umejikaranga tu.
Mi sijakucheat umejua.
Unaona ile mandazi inaanguka tu kwa nini peke yake, kwa mafuta peke yake. Inajipika tu yani.
Lakini si wacha tu tufike tu ndio nini tukirudi tuna nini yake.
Zii, babe, hakuna mahali tunaenda.
Wacha tu tulikuwa by
Au sijali.
Hakuna mahali
saa
Uko na haraka mami?
tunaenda. Mm-mm, mm-mm. Hata huko kwenye tulikuwa tunaenda ni mimi nilikuwa nakwambia unipeleke.
babe, by saa 6.
Sasa hatuendi.
Sende si hatuna haraka.
Si babe, by saa 6 tunaenda nini?
Ah ah.
Ah ah.
Hata inaweza kuwa saa 8, si ndio?
Peana simu, peana simu.
Sawa, shika.
Ni nini unashtuka?
Why you in hurry? Una sweat hadi na hii baridi.
Sijashtuka babe, sijashtuka, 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 sijashtuka.
Ah, tulia. Tulia tusome sasa simu yako.
Breathe in. Una sweat na hii baridi.
Ati.
Ah, asikuwe na mami kaa hapa kaa.
Sasa hata mimi ndo nafaa kuangalia.
Sana. Nini ana sweat sweat hapa na sweat ni?
Mm.
Ukishaingia kwa daktari, huwezi change. Ukiambiwa unadungwa kwa matako, huwezi sasa change ati daktari hata si kuwa mgonjwa. Si alikuwa mgonjwa at first.
Mm.
Sasa acha daktari afanye mambo.
Na alikuwa ananicheka. Alikuwa anasema nitamcheat.
Eh, huwa watu wanachekanga hivyo ndio wakidhani wenzao ndio wako taabani.
Na yeye anashtuka.
Ai, nashtuka babe, nashtuka ya nini?
Usijikojole, uko sawa?
Hauko sawa.
Niko sawa, niko sawa babe.
Busi mama na mguu mmoja hivi. Uko? Asante. Be strong, be strong. Hmm? Be strong. Hmm?
I'm strong, I'm strong. I'm strong, I'm strong. Babe, see I'm strong.
Ah, ah, uko strong. Si unaona hata wewe amechange.
Na babe, si
Wewe umechange. Mm. Si venye tumekuwa hapa hivi tukitembea huko uko strong.
babe, si unajua nani ama anaenda kutoka huko mapema. Si tuende alafu ndio turudi.
Hakuna mahali tunaenda. In fact hata hatuendi huko tena, tunarudi kwa nyumba.
Na tukipata unachita hata hiyo nyumba mrudi ama ni aje?
Mm.
Mm. Ama
Ananiambia ni akina nani kwanza ndo tunasolve.
nikawa wako wengi.
Mm.
Shamshika mara ngapi?
Sijai mshika.
Lakini unatamaningi kumshika.
But anakuanga tu anakuja kwa nyumba usiku. Nikimuuliza anajifanya amechoka.
Mm-hmm.
Naji? Unasema
Ama unachokanga.
Unajifanya umechoka babe.
si babe, you know my wakati lazima tu nichoke tu.
Akupatia hadi haki zako zile.
Mm.
Ah, okay.
Si ni kuchoka tu ile, sio unajua kazi yenye
Unajifanya amechoka.
Alafu caretaker akiwagongea mnalaumu caretaker na ufanyika fanya kazi yake.
nafanya tu.
Hapana. Amesha complain.
Mbona una tense?
Ah, si tense, si tense, si tense.
Unajua ushafika kwa daktari.
Okay.
Daktari lazima awatibu vizuri, awapatie dose. Nijue kama ni 2 times 3 ama 4 times 4.
Mm.
Sawa.
Ni nini unataka kunishika sasa?
Sasa ndio unataka kumuingiza box, kana hajaingia, si umeingia box.
Si tunaishi na wewe.
Hadi mko 1-0.
Ni vile tu ni ile tu time ndo naangalia hiyo time ya nini.
Time ya huku kwenye tunaenda tutaenda
Si babe,
Kuja hivi baby girl nikuulize kitu.
tu.
Kuja tu, siwezi kimbia na simu mkuu. Hata si hiyo time ndio tunaangalia, kuja tu. Usitense, ni kumuuliza tu. Kuja tu. Kwa hii geti yetu, hii geti yetu hapa. Kumbe ndio maana ndugu yako ana tense. Unajua mama Su? Nikaa kati hadi wa mama alidelete.
Zii.
Ati jamaa aliandikiwa, "Excuse me my son, I'm trying to call you and you're not picking my calls. I'm assuming you know the reason. Just to be clear, this is Mama Susan, the lady you have been sleeping with, who is my daughter.
Now that you are wise, I think I will involve authorities. I hope she told you she's a minor in Form 2. And the abortion you are talking about, I am aware of.
Guy.
I don't bother calling her. I have her phone. Good day. Tena akaambiwa, young man, don't call my phone. I am not ready for a talk since you thought you are wise. Let's meet in court. Jamaa wake akasema, you are like my mother. I am really sorry and I know I have wronged you. Please just pick my calls. I was not aware hata kidogo. Akaambiwa, it's too late.
Oye.
I believe you know the work her father does and you will explain everything to him. Jamaa akasema, basi let me even pay for everything hata kama ni how much. Hakujibiwa.
Anatoa wapi pesa?
Akasema kama akasema tena, madam, please pick my calls. I really want to compensate. I am an Tulia tu, tulia tu. Hata hakuna kitu
Kuna message
Kaa
tunasema.
nyingine ilikuwa imeforwardiwa.
huko, hapana.
Kuna message nyingine iliforwardiwa.
Tutajua zote leo.
Tutajua tu. Mwambie arudi tu.
Ni saa time yako saa hii. Mbona unajishuku? Kumbe unajishuku juu kuna kitu unafanyanga.
Ati madam, please pick my calls. I really want to compensate. I am an orphan. My younger siblings depend on me. I even lost my wife last year. I was left with a kid alone. I'm a hustler and willing even to sell everything I own to make it up for you. Just forgive me, please. Hakujibiwa. 17th April. Jamaa wake akasema, I have 72K so far.
Guy,
Can I send? Because I can't find you on calls. Akaambiwa talk later. 20th April. Ati akatextiwa, Susan is almost opening school and you know it. Her father is coming next week. Hope you meet him and explain what you did. As for me, I'm out of this case. Jamaa akasema, kwani si uliniambia vizuri nikikulipa you will handle? Akaambiwa, mi huku nilipa kitu, wapi evidence? Akasema, so zile pesa uliniambia ni withdraw was to con me ama ni papers nilikupea? Hakujibiwa. Ati hutaki kuongea juu nimekupata, ni sawa. Jamaa kujiba ati I may not even have evidence but you are an extortionist using your daughter to extort people.
tulia wewe. Tulia. We
Tutaonana tu. Kuja kuja tu.
kuja uniambie hizi ni nini ziko kwa simu yako.
Aha. Kuja tuambie na hapa tu.
Wewe, tuongee. Ni nini hizi ziko kwa simu yako sasa?
Babe, nini?
Hata nimekasirika hadi.
Nimesema zimeforwardiwa.
Ni nini hizi ziko kwa simu
Hebu nini?
Ni nini zimeforwardiwa?
yako? Ah, usishike simu.
Ni gani anasema imeforwardiwa kwanza?
Ni nini imeforwardiwa kwanza tuambie.
Kuna message nyingine hapo hivyo.
Ya nani?
Ya nani?
Ya nani si uongee? Sasa umeshindwa kuongea, si uongee ya nani?
Gani zimeforwardiwa?
Siwacha nikuonyeshe kwanza ndio nini.
Za nani?
Si uongee.
Si utazijua ni gani zimeforwardiwa.
Tuambie zenye zimeforwardiwa. Na usitukasirishe. Mimi kwanza usinikasirishe.
Ilikuwa ni namba ndio iliforward hiyo message na mimi sijui hiyo namba mahali penye alipata hizo nini, alipata hiyo namba.
Namba ya nani? Hizi ni sasa hii si forwarded.
Muulize basi isi forwarded.
Huyu ni nani? Soma hapo juu.
Hiyo ni message.
Huyo ni nani?
Mama Su.
Ni nani? Si uonge. Ama hizi mtagonganisha chini ya hapa. Ni nani? Mama Su ni nani? Umeanza kukula wa mama.
Hapana, hapana.
Ah ah.
Amesema nini hapo basi?
Si tuambie kwanza ni nani before nikwambie ni nini iko hapa ndani. Unajifanya simu na nani yako?
Si Mama Su ni yule mwenye ati nikitokanga Gikomba nampelekeanga nguo za nani?
Huwa unadanganya nani?
Yaani ati
Na kuona mtoto.
Hizi ni nini ziko hapa kwa hii simu?
Su ni nani?
Su ni nani? Ati guy, ati huyu wewe shida yako ni nini wewe?
please, babe, nini?
Unajua acha nikwambie huyu msee, aki hizo 4 years zote nimekuvumilia. Yaani unalala na mtoto mdogo. Unaweza ni cheat na mtoto mdogo.
Hapana.
Unalala na mtu wa form 2.
Ulilala na nani huyo yenye ulipatia na hizo madoo zote na nini zote?
Mimi nilikosea wapi? Ni nini maana huyu?
I'm sorry, I'm sorry babe. I'm sorry babe.
Unajua huyu
I'm really I'm sorry.
Ah.
I'm sorry.
tumeanza life nuts. Alikuja akaniambia kuna job, nikakubali tuishi pamoja. Babe, nikakuvumilia time umeacha job.
I know, huku nikataa, huku nikataa, huku nikataa.
Nilikukataa time ulipoteza job. Nilikubeba hadi sikukuacha nati, nilikubeba hadi Nairobi. Nimekuweka Nairobi, nimekuandikia hadi guy ma, yani nimekuandikia hadi CV nikutafutie job babe.
Please, I'm sorry. I'm sorry and I'm ready to explain hii kenye imefanyika.
Hebu explain nini imefanyika?
Oh, Mama Su. Please, babe, I'm sorry.
Ni nani tu uongee? Mimi naongoja uongee, mbona uongei?
Si Mama Su ni yule mwenye aliniambia nimpelekee Su nini, nimpelekee Su nguo kutoka Gikomba.
Hizi hapa hakuna cha.
Si ndio nilikuwa nampelekea ngalafu sasa.
Sio msi ananidanganya, hata wewe unaona ananidanganya. Nikupe messages ujisomee ama sikupei simu kwanza niambie huyu ni nani na huyu msichana ni nani? Su ni nani? Su ni nani?
Yeah, I'm sorry. I'm sorry.
Ah, mi sitaki sorry, nataka nijibu. Su ni nani?
I'm sorry.
Oh, ni Kiswahili uelewi? Su ni nani?
She's a friend and yani Hapana, hapana.
Umeanza kuwa friend na watoto wa form 2. She's a friend.
Nile
Danganya nisikie, danganya saa hii. She's a friend.
Okay, mi nilifanya makosa nikamwambia ni mi ni mwalimu naweza mfundishanga chemistry.
Unafundisha watu hadi kuwapea mimba, babe.
Hapana, I'm so sorry.
Hata mbona nakuita babe hadi saa hii nakuita babe. Ni nini mbaya na wewe? Yaani hadi
I'm so sorry. I'm so sorry. I'm really sorry.
Wewe ni mwana.
unanilia nani ati I'm sorry.
Please, I'm so sorry. Please.
Niambie. Yaani hadi sijui umesema date 27th, ati date 27th uliwatumia 75K. Babe, pesa za chama. Nilikupeanga date 20 16th jioni. Pesa za chama ulipeleka wapi?
Okay, I'm sorry. I'm sorry.
Pesa za chama ulipeleka wapi?
Ulimpatia afanyie nini?
Ona, nilimpea pesa. Aliniambia hakuwa job, hakuwa nini kwa hao for like 2 days. Nikamuuliza ni nini, nilikuwa nimemtafutia job ingine ya kudrive, anaendeshanga lori. Hata hiyo job ana sahi. Hiki kimtu hakina hata kazi sahi,
Mm.
I'm sorry, babe.
kinaniambia hivyo.
I'm sorry, babe.
Hiyo time hiyo 26 16th akanipigia simu akaniambia ati amegonga mtu na hiyo lori, ati sasa ako hosi, ya ameumia but ya hajaumia sana, ati sasa
Babe, I'm sorry.
huo amegonga msee wa wenyewe ako hosi, akaniambia nimpe.
I'm sorry. I'm sorry.
Nikampea 60,000, nikaenda chama, nikaenda nikamchukulia 60,000.
I'm sorry.
60K umepeleka?
Bro, I'm sorry and I'm ready.
Ah, mimi nasikia.
I'll explain everything.
Una explain nini?
But
Una explain nini? Una explain nini? Usiniambie nini? Una explain nini? Pesa za watu mtatoa? Ni nini unataka kunionyesha saa hii sasa?
See, I'm sorry. Si unisikize tu. Si unisikize tu.
Explain nisikie.
Okay. Okay. Iko hivi.
Mm.
Usu mwenye anasema
Mm.
ni mtoto wa jirani.
Tuongee na nguvu.
Ni mtoto wa jirani. So nilikuwa nimempatia ball kibahati mbaya na sijui ni nini ili.
Uko na miaka ngapi ukisema unapatia watu ball na bahati mbaya?
Please, please, please,
Ni nini wewe unapea watu ball na bahati mbaya?
please. See, I'm sorry. I'm sorry. Si unisikize tu.
Ukiwa mtu mzima hivi hujui kupea watu ball ati ni bahati mbaya?
Ni mapepo, ni mapepo tu ndio iliniingilia.
Ona huyu.
Mi sijui shetani ilinikuja.
Ona, usiingize mambo ya shetani hapa. Nitakuharibu sura saa hii. Eleza na uongee na sauti saa hii. Mimi hata sijui hata nafanya nini hapa na mimi na huyu. Mayo, like 4 good years.
So mistake ilitokea. Alafu udem akapata ball yangu. Mi hata sikuwa najua ni nini ilinipeleka kwa mtoto mdogo niende nilale na wewe na nimache dem mzuri kama huyu. So mi ni kujikuta hapo. So hiyo kumdanganya hiyo mambo ya accident, nilikuwa namdanganya tu juu wale watu wameniweka kwa pressure ya kwenda kunipeleka kwa jela. Na saa ile tu, babe, I'm really sorry for see, I'm sorry for the mistake that I've done.
Sorry for what? Sorry for what? Huyu msee tumekuja Nairobi, nikimbeba kutoka Nakuru hakuwa na job. Nikamwambia mimi nimepata job Nairobi, tuende. Juu niko na mtoi mdogo na hatuna, sina pesa ya kukuwa na housewife na house girl. Nikamwambia twende anisaidie kukaa na mtoi nikifanya job. Nikamwandikia hadi nani nilikuandikia CV babe?
Ni wewe.
Nimekutafutia kazi ngapi Nairobi?
Mara mingi sana.
Na umezifanyia nini? Huyu msee nimemtafutia kazi industrial area, ameziharibu.
Nimejaribu.
Analewa. Acha nikuoneshe. Unaona hizi mikono zake? Hizi mikono. Onesha hizi mikono zake. Unaona? Namtafutia job. Badala ya job atunze job, anaanza kulewa. Nimekuendea mara ngapi kwa pombe?
I'm sorry, I'm sorry. It is you and you and you and 4 years times and there are even extra times that you have umenivumilia.
Nimekuvumilia how many times?
I'm really sorry and I'm ready to make this thing work again. Aki, please.
Unaona hizi vitu alilewa.
Please.
Nikamwokota kwa nini kwa mtaro, nikapigwa simu na watu. Nikaambiwa amelala nini? Ajijui. Mtu tu alikuja tu akanipigia simu akaniambia endea bwana wako kwa mtaro ajijui. Nikatoka. Ulilala hosi siku ngapi?
Wiki 2.
Ongea na nguvu, mtoto wako sana mimi na wewe.
Wiki 2.
Ni nani alikulipia?
Ni wewe ndo ulinilipia.
Ushaambia watu wa kwenyu unakunywanga? Ushaambia watu wa kwenyu ulikuwa umelala hosi?
Pana.
Hiki kimtu kiko na ufala sana. Mimi hata sijui nilikuwa nafuata nini nikiolewa na mtu kama huyu hadi kwa hii maisha.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. And I'm ready to change.
Ni nini wewe nilikuwa nakufuata kama hata ujielewi basi?
It is you, it is you. Hati yangu ilinitambua.
Kwani maisha yako upendi?
Napenda sana, napenda sana na siwezi pendelea hii kitu, hii mambo yetu ishe.
Usinishike, we.
Please, I'm really sorry.
Bedemi usinishike.
Usimpige mwache.
Please, I'm really sorry. Bro, help me in this, man. Bro, help me this, please. I can't handle this alone.
Mimi acha nikwambie.
Hata wewe pia si unielewe bana.
Hii simu hata naenda kurusha hii.
Mbona sasa unairusha aki?
Let me tell you, umeona hapa hata kuna pahali sijui ulikuwa ukujua na askari. Eri niwapigie niwaambie penye huko ukujua na askari.
Please.
Na let me tell you, mimi hata sikujui. Tafuta hao watu wa kwenu sahii wakusaidie.
Si wewe ndio unanijua, wewe ndio mtu kwetu.
Mimi huyu msee nimemsaidia how many times?
Wewe ndio mtu wa kwetu na wewe ndio sister yangu na wewe ndio brother yangu na wewe ndio girlfriend yangu.
Sitaki kusikia, nyamaza, unanibo.
Sana, babe, really?
By the way, usinikumbushe.
I'm really sorry. I'm really sorry for all those. I'm ready to change. Very ready to change.
Me, I have done a lot for you. Huyu msee hadi nimeuza TV, nimeuza fridge, like nimejiwaste. Mi naenda nafanya kazi huko kote. Najaribu tujijenge, at least tufike mahali. Mi nadhani mi na wewe tuko na aim hata tujenge boma yetu pamoja. Huu ni mtu hata unaweza zalia mtoto wa pili sasa.
Hapana, watu anguka. Nisikize tu leo, nisikize tu leo tu.
Mi hata sijui nilikuwa naenda wapi na wewe. Mi hata usiniongeleshe hadi.
Nisikize tu leo tu.
Babe, babe, mimi.
Nisikize tu leo tu peke yake.
Hebu imagine babe, mimi nanunua TV. After one week unaniambia uko na shida na kuzia. Babe, imagine, hebu jiput in my own place.
Najua ndio kwa maana ulinipenda ndio usiache ndio.
Wewe una use them, baby girl. You know. Endeni tu msort. Kuna haja hata mkuorol.
Yaani sijui nilikuwa nafanya nini na wewe maisha yangu yote. Yaani nimejiwaste. Yaani nimejaribu nikujenge. Nikajisahau nikujenge wewe. Nikakusamehea, nikakuokota. Nikakukujia kwa mitaro.
Please.
Nimekutafutia kazi Nairobi.
I'm okay. I'm sorry. I'm sorry. I'm really sorry, please. And I'm really Ni wewe ndio uko hapa, umekuwa na mimi all along.
Watu wa kwenu wako wapi ukijua ukiteseka?
I'm really
Ni nani wa kwenu ashai kuja kukuokota hii Nairobi?
Hakuna, ni wewe ndio umekuwa ukiniokota kwa hizo maneno zangu zote.
Mimi nimemfanyia hizo vitu zote. Huyu hata hajulikani kwetu huyu msee. Hajulikani. Hajai hata jaribu kwenda kwetu. Hizo siku zote. Na bado nakurudia na kuosha na kuchukua na kutibisha na kupeleka hosi na kutafutia kazi. But hauna chenye unanifanyia?
I'm sorry. I'm sorry. Devil is a liar. Devil is really a liar, please. I'm really sorry. And sijui, I'm sorry for sorry
What are you sorry for? For what? For what?
Baby girl, achana na yeye tu.
for hurting you.
For what?
For hurting you.
Hakuna.
How?
Okay.
Unaenda kufanya nini?
Baby girl, achana na yeye.
Hebu muulize hawa.
Hakuna haja.
Tumesoma tukaona anashikwa, si ndio? Ayo, uko na solution gani ya kushikwa?
Sasa mbona nishi? Si ndio kwamba I'm very sorry.
Achana na yeye.
Na huyu msee hata hawezi niambia akona mtoto ameweka mimba, anashikwa, kazi yake ni kujifungia kwa nyumba 24/7. Ninamwambia atoke twende tukatafute kazi, anakataa. Kumbe ni kwa sababu unashikwa.
Hapana, I'm sorry, please.
Hao polisi wanakukujia wewe. Na let me tell you, acha nikwambie, mimi hata unaona unaniita sijui brother sijui sister, mimi sikujui. We, na usijaribu kuniita any name wewe.
Babe, I'm sorry.
Ah, unanipigia kelele.
I'm sorry. Sikiza.
Na hii simu naenda nayo. Hii simu. Ndo hao wanakutext.
Babe, sasa unataka kupeleka, mtoto wetu unataka aende alalishwe na baba, aende alelewe na baba mgani?
Mtoto wa nani?
Si mimi ndio babake?
Mimi mtoto wangu hawezi kuwa na kibaba kama hiki, hakiwezi. By the way, mimi mtoto wangu kuanzia leo hadi hawezi, mimi na wewe it's done.
Achana na yeye.
Let me tell you, naenda kuambia mtoto wetu, heri nimwambie wewe si babake. Niambie kitu haya. Kuanzia leo wewe si baba Ryan. Eri, enda ufungwe. Na let me tell you, usikuje kwa hiyo nyumba. Any day, any siku. Kwa hiyo nyumba ukijisema ati wewe ni wangu. Sikujui na sikutambui, nimekudisown. Hata watu wa kwenu wakuokote.
Na nisiwe kuja ati unakujia Ryan ukisema ni mtoto wako. Ryan hana baba kuanzia leo hadi ile siku ataishi.
Si unataka unampelekea baba?
Umekufa wewe. Naomba hata ushikwe ukae miaka 10,000 kwa hiyo jela.
Si mimi niko mzima. Sasa mbona unataka kumwambia ati mimi nimekufa wewe? Hizo siku zote
Na usinifuate, unafuata unaenda wapi?
sasa hizo siku zote zenye tumenini ndio unataka kwenda kumwambia ati sijui baba.
Wewe uepuka huko mimi usinikujie.
Si wewe pia unisikize basi.
Let me tell. Nakusikiza ukisema, hausikia hivyo unanishautia?
Okay, I'm sorry,
Achana
Ona hiki
I'm sorry, I'm sorry.
kupigana.
kinanishautia.
Endeni tu home, hakuna haja hata mpigane mjiaibishe bure.
Unasikia akishout.
Nenda tu mami, hakuna haja.
Ukilala naye unakuwa unakumbuka kushout.
Hapana.
Ulikuwa unakumbuka kana mimi?
Si nimekwambia
Mami,
Ulikuwa unanikumbuka?
devil is a liar.
achana na yeye.
Ulikuwa unanikumbuka?
Nenda tu. Nenda tu, achana na yeye.
Ilikuwa kwa roho yangu.
Unashautia nani?
Juu mtapigana hapa the whole day, mlete tu drama bure. Achana na yeye.
We, uende kwenye unaenda, nisikuone ukinifuata. Kwa hiyo nyumba ukikanyaga bila pesa yangu, unalala jela. Ukipelekwa hiyo jela pia mimi nakufuata unilipe.
Sababu pesa ndio inatutenganisha sasa.
Hata watu wa kwenyu
Sasa pesa ndio inatutenganisha.
Ni pesa ngapi yangu nimetumia juu yako?
Love is all.
Achana na yeye mami.
Ni pesa ngapi yako yangu nimetumia?
Najua si niko ready I'm willing to ndio kwa maana niko na wewe na I'm ready, I'm willing
Ona huyu.
Mami, acheni tu kunini.
tupatafute hiyo doni turudishiane.
Achana na yeye. Mkubwa, lakini mami achana na yeye, achana na drama.
Turudishe na nani? Naweza kugonga na hii mawe. Naweza kupasua hiyo kichwa yako ifikiri.
Achana naye. Enda tu, achana na yeye.
Sumbua akili.
Mkubwa, lakini sasa hata wewe mbona una mkono?
We.
Mbona unakon bibi yako bure kama nakusaidia? Mbona unakon tu bibi yako?
Hizi unaenda kuvunja, naenda kutoka kwa choo.
Unajua umejipiga noma.
Sijui.
Huku umekoniwa pesa. Wewe madhe alikurudishia do? Ama amejitoa kwa ngozi?
Baba alienda nayo mase.
Uli withdraw ukampatia?
Aliruka.
Aliruka. Uko na noma mazee. Mtoto anaweza kutetea ni bibi yako. Msikize tu. Enda tu umbeg. Usipombeg ni kunoma. Juu kama alikukon both sides, ni mkoni na koniwa. Patie tu hiyo kitu.